Bibi na mabwana, nisingeweza kumaliza kukumbusha yote, lakini haya ni miongoni mwa mambo machache tu. Nimalize labda na hili hapa. Wako wapi waliowahi kupiga picha wakaisubiri kwa hamu, alafu baadaye photographer akaja akawaambia imeungua? Yaani kwanza wakati photographer anapiga, sogea, anakusogeza kama mita mbele nyuma kwenda, halafu umesubiri kwa hamu, anakuja nakwambia picha yako. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe. Wako wapi washindi hapa? Haleluya! Wako wapi wale wengine ambao kuchimba choni mpaka mgambo wa kijiji apite? Mnacheka. Haya ni maisha ya Afrika. Mgambo wa kijiji nini? Chimbeni choo, vinginevyo tunabambua. Si jambo jema sana, lakini bora niseme tu. Wengine tu nyinyi mna vyoo vya hapo hapo ndani kwa ndani huko na milango yenu mnabonyeza mpaka mna password za milango. Subutu. Sisi tulikuwa tuna choo cha pazia la gunia. Ukiingia akiwemo mtu ndani lazima Leo una choo cha ndani, una choo cha sebuleni, una choo cha wapi? Huyo ni Bwana wa mabwana, huyo ni Jehova. Wako wapi washindi hapo? Piga makofi kama mbao, piga vigelegele. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nina sikukuu, nina Gilgali ya kwangu. Mabibi na mabwana, ukiniona ninahubiri ni kwa sababu nina Gilgali. Ukiniona ninarukaruka ni kwa sababu nina Gilgali. Nina mambo ambayo Jehova ametenda, nina kumbukumbu, nina mawe kwenye moyo wangu, nina mawe. Wako wapi watu? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie nina mawe kwenye moyo wangu. Waambie tena nina mawe kwenye moyo wangu. Waambie tena nina mawe. It was not an easy way. Haikuwa njia rahisi kuwa kama nilivyo leo, lakini Bwana anayeongoza maisha, niko kama nilivyo. Washindi wangepiga makofi, piga vigelegele. Hallelujah. It was not an easy way. Haikuwa njia rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo. Ukiniona nikiwa hapa nashangaa kwa nini sijafa mpaka leo. Yaani kuishi sishangai, kufa. Kwamba hivi mpaka leo mimi niko hapa jamaa. Mapito yote ya kulala kwenye nyumba za makuti. Sijaongelea hapa watu waliowahi kung'atwa na nge. Unang'atwa tangu ilipokung'ata huyo nge ni masaa 24 mpaka kesho yake tena saa hizo. Na una budget ya kung'atwa mara 3 kwa wiki. Sizungumzi hapa na watu waliowahi kutoka nyumbani, unaenda shule, unakuta mto umefunga maji, unarudi nyumbani, hakuna mahali pa kuvuka. Si wasahau wale wa Radio Tanzania wakusikiliza Majira. Pam, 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 pam. Leo unabadilisha channel. Kumbuka mdudu ule wa radio, dudu proof yako uliokuwa nayo. Wala na kijiji wenzangu, wakati mwingine kusema taarifa muhimu mpaka uende kwa mjumbe. Lakini leo uko kama ulivyo. Naiona safari yako ya kwenda kwa miguu ilivyokuwa unatembea kwa miguu kilomita nyingi kupanda na kushuka. Leo unaingia kwenye gari tena ni automatic, alafu umeweka na CD hapo, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwa ya uinjilisti wanaimba burudani huko kwenye kiyoyozi, umefunga na belti mpaka na mkanda, unajua kufunga siku hizi. Kumbuka ulikotoka.